Yes bana, leo ni tarehe 22 Februari mwaka 2024. Tunaendelea kuzi count down siku zote kuelekea kukamilisha mwaka huu, lakini tunatambua pia mwezi Februari huwa ni mwezi wa mahaba. Sasa story ambayo tuko nayo hapa ni story ambayo inamhusisha mrembo Poshyqueen. Lakini pia unapomtaja Poshyqueen nowadays lazima pia utamhusisha Konde Boy Harmonize. Bana, wawili hawa wanaonekana penzi lao limeshika hatamu, lakini pia penzi lao liko mikono salama kabisa kutokana na maelewano ambayo wako nayo, lakini pia kutokana tu na current situations ambazo tunaziona kati ya Poshyqueen pamoja na Harmonize. Kupitia Insta story masaa kadhaa iliyopita Poshyqueen alishare video clip ambayo inaonesha amepewa zawadi na mpenzi wake Harmonize. Na video hii hapa inaonesha pia Poshyqueen amefanyiwa surprise chumbani. Kuna maua lakini pia makopakopa yameanzia koridoni, yameenda moja kwa moja mpaka chumbani, na pale kitandani pia kuna ua la kopa, lakini ndani yake sasa katikati ya lile ua la kopa kuna viboksi vya zawadi. Na kinachokuja kuonesha kwamba ni zawadi nzuri na imemfurahisha Poshyqueen ni pamoja na hii caption ambayo ameiandika pale kwenye Insta story. Poshyqueen ameandika "Thank you hub", then akamtagi pale Harmonize, lakini kwenye upande wa caption pia akaandika "I have the sweetest man on earth, thank you God", afu kasindikiza na emoji za shukrani pamoja na emoji za makopakopa. Hii inaashiria kwamba Poshyqueen hajutii kabisa kuwa na mahusiano na Harmonize Konde Boy. Kufuatia tu story mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea pia kwamba Poshyqueen alikuwa ni mpenzi wa DJ7, zikaenda zikaenda story nyingi, lakini mpaka wakaja kurealize kwamba Poshyqueen pamoja na Harmonize ni wapenzi, mpaka tumeshuhudia pia maisha ambayo wanayaishi mpaka siku ya Valentine wametoana out, Harmonize ameenda kumspoil mpenzi wake, lakini pia kwa hicho ambacho amekifanya siku ya jana kumsurprise, na Poshyqueen yeye mwenyewe ameshare na sisi kwenye Insta story yake, ilionyesha kabisa kwamba wawili hawa sasa hivi wako salama, lakini pia mapenzi yao wanayaenjoy wao wenyewe. Lakini pia wewe kama unafurahishwa na mapenzi ya Harmonize au uhusiano wa Harmonize na Poshyqueen, dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia kama una maoni yoyote kufuatia hichi ambacho amekishare Poshyqueen, tuandikie pia hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Hakikisha umesubscribe, lakini pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media na pale Facebook ni VOT Media TZ. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town, na wamebobea au wamejikita katika uuzaji wa bidhaa za kisasa ambazo ni maalum kwa ajili ya kukurembea nyumba yako au ofisi yako. Kwa Mama Sabrina utapata mazuria mazuri kabisa, lakini pia kuna makapeti, maduvet kwa ajili ya kujifunika kipindi cha baridi, lakini pia kuna neti za kisasa pale kuna mataulo ya kisasa ya kuogea, mavazi maalum pia kwa ajili ya kulalia, lakini pia kwa ajili ya kuingilia, ya kuendea bafuni, naweza kusema kwa ajili ya kwenda kuoga, unayapata pale kwa Mama Sabrina Fashion. Unasubiri nini? Sogea pale mtaa Kaluta, hakika utajutia kwa ajili ya kupata zile bidhaa bora kabisa kwa Mama Sabrina Fashion. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.